Order. Order. Ndugu zangu wa Muhoroni, hamjambo? Oyaore uru. Mulembe. Asante sana. Nina furaha kubwa sana kuwa hapa Muhoroni, hapa Kisumu, Kisumu Dala. Tumekuja kwa mwaliko wa mama kaunti wenu na Mheshimiwa naibu wetu wa rais, Mama Gavana Wanga, viongozi wangu wa bunge wakiongozwa na Junet Mohamed, personal assistant wa rais Farouk Kibet, na viongozi wote ambao wako hapa leo na nyinyi waheshimiwa wananchi. Siku ya leo ni kuinua kina mama, na mimi naamini sana mambo ya kina mama, kwa sababu mama akipata kitu familia yote inafurahi. Leo tukiwa hapa Muhoroni pia ni kuzungumzia mambo ya umoja wa nchi yetu. Mara kwa mara tumeambia Wakenya hatuna nchi ingine, ni nchi hii tu na lazima tuilinde. Nyinyi mnajua 2013 Papa wa Roma alikuwa na ndugu yangu Raila Odinga katika court. Kweli rongo? Ni adieri kose miriambo. 2017 tulikuwa NASA pamoja, na sasa tumeungana tena kwa sababu Baba Raila huwa anasema wewe chukua njia hii, mimi tutakutana mbele, na tumekutana leo. Tukiwa hapa ni kuwahamasisha Wakenya, hasa wananchi wa hapa Nyanza, kwamba nyinyi mna haki kujivunia kuwa Wakenya kama Wakenya wengine. Mna haki ya kupata mipango ya maendeleo ya serikali kama sehemu zingine za Kenya. Na ndivyo rais ametembea hapa mara mingi kuliko rais yeyote kwa miaka hii tatu. Amekuwa hapa kuzindua na kukua miradi ya maendeleo. Na sisi tunataka kuona Kenya inasonga mbele yote pamoja. Wale watu ambao wanaeneza siasa ya uchuki, siasa ya hasira, siasa ya ukabila hawana nafasi katika Kenya hii. Tunataka kuona Wakenya tunatembea pamoja. Nyinyi hapa ni wakulima wa miwa na mnajua factory zetu kutoka kule kwangu ya Nzoia, hapa yenu ya Muhoroni, ya Chemelil, ya Sony kule chini zimekuwa na shida. Sasa katika bunge tumepitisha sheria, wamefanya leasing, mkulima atapata nafuu katika ukulima wa miwa. Na hiyo ndio kazi ya rais wetu William Samoei Ruto. Nimeona mtu mwingine anaenda ng'ambo, anaambia Wakenya ati wasitume pesa kwa Kenya. Hakuna Mkenya huko ng'ambo anatumia pesa serikali. Wanatumia pesa kwa familia zao. Anatumia mama yake, baba yake, ananunua shamba, anajenga nyumba. So huyo jamaa inaonekana haelewi mambo ya uchumi, haelewi sheria. Na tunamwambia yeye arudi hapa, endelea kuweka mitego, hiyo mitego itashika yeye mwenyewe. Ndugu zangu, mimi nataka kuwahamasisha na kuwaomba, hii mpango tuko nayo, Mheshimiwa Raila Odinga, Rais William Ruto na sisi zote tuungane, tusukume hii gurudumu mpaka 2027, tupige kura 2027, tuingie katika two term na nchi yetu endelee kupata maendeleo yenye haijakuweko. Mi najua hapa Kisumu mara mingi huwa mnasikia tu mambo yanafanyika kwingine, sasa imeanza hapa, na mi nataka kuwatolea kofia Maandamano mawili yenye imepita, Kisumu was rated the most peaceful city in Kenya. Na mimi nimeambia wabunge wetu kwenda mbele, nchi yetu lazima itofautishe kati ya kufanya maandamano na kufanya fujo. Maandamano si fujo. We must distinguish between demonstration and picketing and rioting. Na nyinyi wakazi wa Kisumu mumeonyesha njia ya kwamba you can voice your concerns without destroying property. Na hivyo ndivyo mambo lazima ikue. Mimi nataka kumaliza kwa kuwashukuru sana kwa kuchagua Mama Ruth Odinga, na mumchague tena apate two term, kwa sababu si rahisi mbunge moja kukusanya hao watu yote, alete deputy president, alete speaker Papa wa Roma, alete Governor Wanga, alete Junet, alete hao wabunge wote. Anaweza, hawezi? Anatosha, hatoshi? Mutamuunga mkono? Na tukimalizia, nataka kuwaomba, hii kazi yote mnaona kwa ukulima, kwa uchumi na kwa mambo ingine yote, mutamupa rais wetu two term. Hebu nione ishara ya two term, two term, two term, two term. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa ni nafasi yangu kumuita naibu wa rais Dr. Professor Kithure Kindiki.
Oh, Weta anataka kusema kitu.